Hope. Itakuwa ni habari nusu kama tutakuwa tunakutana bila kujua mwisho wake ni nini. Itakuwa ni habari nusu kama tutahubiri utajiri na pesa na matumizi yake bila kujua ni nini baadaye. Sasa itakuwa ni habari nusu kama tutakuwa tunaambia toeni na bila kujua matokeo ya kutoa ni nini. Kwa ziko dini nyingi sana duniani, lakini uzuri, matumaini ya Mkristo au Mkristo halisi. Mkristo maana yake ni mfuasi wa Kristo, anafanya kama Kristo, anawaza kama Yesu, anaamini kama Yesu, anaishi kama Yesu, yuko transparent kama Yesu, muwazi. Uzuri huyu, kuna kitabu ambacho nilikuwa nimekiandika kinasema Mungu alitoka wapi? Huyu mzee alitoka wapi? Na hicho kitabu tu kwanza, hiyo title tu najua kitanunuliwa wengi na wa theologians, wale watafiti, najua ndio anaweza kununua kwa kwamba huyu sasa tuone kwamba yeye utafiti ameutoa wapi, Mungu alitokea wapi. Hicho kitabu kina maelezo mengi tu, lakini nimesema kwamba kwa kweli kuna tafiti nyingi sana, lakini utafiti wa Mungu alitoka wapi, kwa kifupi tumeconclude kwamba hatujui mwanzo wa huyu mzee na hatujui mwisho wake. Maana Mungu alikuwepo hata kabla ya neno mwanzo, na Mungu kutoa maswali mengi ndani ya mwanadamu, ya Wayahudi na sisi, kila mwanadamu yeyote angetaka kujua Mungu yukoje, Mungu anafananaje, huyu mzee alitoka wapi, mwisho wake ni nini? Lakini mwisho wake hatuna maelezo, wala mwanzo wake tuna maelezo. Sasa Yesu kutoa hayo mawazo yote, na zamani kabla Yesu hajakuja watu walikuwa wanahangaika sana. Wagiriki walikuwa wanachonga mawe, walikuwa wanaamini. Kwa mfano mpaka leo sijui kama Mgiriki ameachana na hiyo akili, anaamini sana jua, kwa sababu jua is the source of everything, na operation ya mambo yote yanayoendea kisayansi, source yake inatoka kwenye jua. Dunia inajizungusha yenyewe kwenye muhimili wake kwa spidi kali kuliko gari, inategemea mionzi ya jua. Ndipo kwa tutasoma mambo ya astrology, jambo ya anga. Mungu ana vitu vya kutisha sana, tena vingine hatujaviona na hatutakavyovione, lakini wanasayansi Mungu anazidi kuwavumbua, wanazidi kuweka akili, wanazidi kutafiti vitu vingi. Mimi nakumbuka wakati ule tunamaliza sayari zilikuwa 9, lakini sasa hivi zimekuongezeka sayari ngapi? Kabuga 12, wengine 10 na sasa hivi unaambiwa ni billions. Kuna sayari mabillions. Kadunia ketu ni kadogo sana. Hivi dunia ni ya ngapi Muta? Ya tatu. Bwana asifiwe sana. Mungu ametutengenezea mambo ya kutisha mazuri. Amen. Sasa Yesu kwa maswali haya mengi akaja akafumua hicho kitandawili kwamba Mungu yukoje, na alikuja kwa kweli kwa sababu anafanana na sisi. Alitufata makusudi kwa sababu tunafanana naye, na ndio ugomvi wa Wayahudi. Hata kesi ya mwaka 70 wakati imewekwa na majaji wa Israeli, wengine waligawana kwamba tuhukumu kesi ya Yesu kama aliuawa kwa kuonewa. Mwaka 70, 1970 wakagawana majaji, wengine wakakaa wamtetee Yesu, wengine wakasema hapana, sisi tunasimama upande wa kumhukumu tu huyu. Iliishia kwamba Yesu angeuawa tu. Majaji walijitahidi sana kumtetea Yesu kwamba alionewa, hana kosa, ni kweli. Lakini huyu huyu Mungu huyu aliyekuja katika mwili alisema katika vitabu vyake vitano kwamba mtu yeyote akatokea akajifanya Mungu, akajiita Mungu kwa nafasi ya huyu aliyeumba mbingu na nchi, auawe kwa mawe, apigwe mpaka afe. Wakasema sasa kwa kipengele hiki tunamhukumu Yesu kwamba ni kweli alisababisha yeye mwenyewe afe. Walipiga kura, ikaangukia Yesu angeuawa tu.
Kwa nini alikuja katika hali ya mwili? Kuna maelezo mengi. Yesu anasema sasa ni mimi niwafuata mwenyewe, nimewatuma watu mwasikiliza, mkuwasikiliza. Sasa nikajibadili mwenyewe, nijifanye mwenyewe mwanadamu. Akazaliwa kama mwanadamu, akakuwa kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, akala akanywa kama mwanadamu, akachoka kama mwanadamu. Zipo sababu 12 kwa nini Yesu alikuwa mwanadamu 100%, na zipo sababu 12 kwa nini Yesu alikuwa mtu, na sababu 12 kwa nini Yesu alikuwa Mungu. Zote zinaoana. Alikuwa Mungu na alikuwa mtu kabisa kabisa. Kwa kuwa mtu alichoka, kwa kuwa mtu alikula, Mungu halali wala hategemei hewa kama hii. Yesu alitegemea hewa kama hii. Yesu alipata usingizi. Hizo ni sababu ya utu. Na nile iwe nini, kwamba sisi tujue kwamba kumbe aliyetuumba ndio yuko hivi. Ikaja katika kile kitabu kile cha Yohana 14, Yesu anajidhihirisha kwamba mimi hamna haja ya kumuuliza baba yenu yuko wapi, nimekaa na nyinyi miaka 3. Aha. Wakasema kwa hiyo ndiye sasa ndio ilikuwa kesi kubwa ya Wayahudi na Yesu kwamba wawe. Lakini Wayahudi walikosea kitu kimoja. Waliwaomba Warumi wamkamatie Yesu na wamnyonge. Ingekuwa wao wangemchukua Yesu apigwe mawe mpaka afe. Lakini ili andiko litimie, Warumi wakachukua hiyo kazi, na zile torturing za Warumi kuwekwa kwenye msalaba zilikuwa za Warumi, hazikuwa za Wayahudi. Wayahudi ilikuwa inawekwa katikati, mtoto mkorofi, mtoto aliyemtukana baba yake, aliyempiga mama yake, anawekwa katikati, anapigwa mawe mpaka anakufa. Aliyejifanya Mungu, anayefanya kazi Jumapili, anawekwa kazi, hapo kati anapigwa mpaka anakufa. Hizo ni maagizo ya Mungu, sio ya kwangu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wanasheria wote, wewe kama mwanasheria mpaka hivi vitabu vitano vya Musa uvikamate, na pia sasa hivi wameviboresha. Sasa niache hapa. Tunasema matumaini ya Mkristo, tusingekuwa na thamani, Yesu asingekuja. Leo nilikuwa natembelea kwenye madarasa nikakuta mtalika amesimamisha wanafunzi uthamani wa mwanadamu. Kuna kijana mmoja kama sio Katunzi ni nani, Wilibard, akasema mwanadamu hana kitu. Mimi nikiwekea dhahabu hapa na mtu hapa, mtu nitamfanyia nini? Nachukua dhahabu yenye maana nauza. Mtu hana kitu. Tena wengine ni maskini tu, wengine wamechoka choka, nimfanyie nini huyu? Nataka vitu nauza napata. Hiyo inaitwa thamani. Walikuwa wanazungumza topic ya thamani ni kitu gani? Thamani ni mtu, thamani ni vitu. Sasa waligawanyika wanafunzi. Sasa nikawasikiliza, nikasema sasa hawa wanapita kwenye somo langu la leo, ngoja niwasikilize vizuri. Na mimi nikasema peni nafasi ni na mimi nichangie. Wakasema changia. Mtu ana thamani kubwa. Ndio maana mwanadamu hatumdharau. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu alipokuita wewe, nishazungumza hapa nikasema hapa kwamba wewe kupatikana ni maelezo mazito na makubwa. Anayekujua mwanzo wako na mwisho wako ni Mungu mwenyewe. Hakuna mtu anaweza kukujua wewe vizuri utaishia wapi. Amen. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mtu wa thamani sana, na ndio maana lazima tukuhudumie kwa kicho, kwa heshima kubwa, tukutunze vizuri, uje ukutane na huyu aliyekutengeneza kwa sababu zake mwenyewe. Mimi sizijui. Na ndio maana kanisa zuri au mchungaji mzuri ndio wanayefuatilia watu wake wana kitu gani. Mungu ameinvest nini ndani yako, ili siku mnakutana hayo ndio utakayowajibika. Sasa ninachosema leo ni kwamba matumaini yetu ni kukutana na mwenyewe. Amen. Mungu, na si muda mrefu kuna mwisho wa dunia wa watu wote, na kuna mwisho wa dunia wa mtu na mtu na Mungu. Kuna siku yako ya kutoka, wewe ni mwisho wa dunia wako, na ukisha kufa tu pap, Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na ukishatoweka tu pap, maana yake tayari unaenda kukaa mahali pake. Wapi? Kwa nasoma dini nyingi, Taiwo hizi za Wajapani hizi za kumeditate mpaka unapaa unajikuta huko juu. Ilianzwa na mtoto mmoja wa tajiri, alikuwa anakula punje 8 za mchele kwa siku.
Aliondoka na farasi kama hapa na kule Kahama akamwacha, afu akaanza kuishi maisha yake. Ziko nyingi. Buddhism, Wahindi hawa Kuncha, wale wana miungu milioni 300. Mingine ni ya maji, mingine ni utajiri, mingine ya kupiga jiwe, mingine yani wana mingi. Sasa uzuri Yesu sasa akakaja akarahisisha kwamba pasipo kupitia yeye hakuna mtu atakayemwona Mungu. Hakuna dini isiyojua hii. Hakuna dini isiyojua. Hata Waislamu wanajua kuna aina 99 majini. Wa 100 ndiye atakayekuja kuhukumu dunia hii, na wanajua ni Isa bin Maryam. Bwana asifiwe sana. Hakuna mashaka katika hiyo. Hakuna mashaka, wote wanajua. Bwana asifiwe sana. Sasa je, umejipanga? Matumaini yako ni nini? Yesu anawaeleza hapa, maana walikuwa na mashaka makubwa, walikuwa na maswali. Ukisoma Luka, Dr. Luka by the way hakuwa ni mtume wa Yesu. Yeye alikuja kuokoka baadaye sana. Tena huyu alikuwa si Myahudi. Inaonekana kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mchanganyiko wa Myahudi pamoja na wale wa Samaria. Walichangaa, alikuwa kasti. Dr. Luka alikuja kuokoka kipindi cha Paulo, ni tunda la Paulo. Na ndio maana kwa sababu alikuwa ni doctor physician kabisa, alikuwa karibu na baba yake wa imani Paulo, kwa sababu Paulo alikuwa ni mdhaifu wa afya. Alipata wapi? Jangwa la Sinai, wakati anaenda kupata uhakika kama ni kweli aliyemuita ni Mungu wa majeshi aliyeumba mbingu na nchi. Kwa alikaa jangwa la Sinai muda wa kutosha, akapata chronic malaria. Ndio maana alikuwa karibu na Dr. Luka. Na ndio maana watu tunapokuwa tunabishana darasani, nikasema hapana, alipo Dr. Luka lazima pana Paulo. Kitabu cha Waebrania kina ni incorrigible book, ni kitabu ambacho hakieleweki nani aliandika, lakini mimi nilikaa upande kwamba hizi ni notes za Gamaliel, hizi ni za mtu aliyekaa chini ya Gamaliel. Na mwisho wa kitabu cha kile cha Waebrania kuna Dr. Luka ametajwa na Timotheo. Mahali popote pana Timotheo, ingawa Dr. Luka hajatajwa, Paulo hajatajwa, lakini kuweko kwa Dr. Luka na kuweko kwa Mathayo nani Timotheo, mimi point yangu ni kwamba hiki kitabu kiliandikwa na Paulo. Tukagawanyika, lakini mimi misimamo yangu mpaka leo huwa naamini hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wengine wakasema ni Apollo Muethiopia, nikasema hawezi kuwa na notes kama hizo. Hiyo ni mtu ambaye alikaa chini ya Dr. Gamaliel. Bwana asifiwe sana. Matumaini ya Mkristo, kuna tunakoenda. Hii dunia ni ya muda mfupi. Yesu anawapa hope hapa wanafunzi, maana walikuwa tayari wana mashaka kwamba huyu mtu anakotupeleka hatuelewi. Ndio Yesu akaanza kuwafunulia akasema, nyie msiwe na mashaka na mimi, maana maswali mengi yalishatokea hapo nyuma. Tumewacha kila kitu mzee, tutapata nini? Ni maswali ya kemei, ni maswali ya kumshusha mtu hadhi. Yesu anawapa hope, anasema kwamba msiogope, nitakapokuwepo mtakuwepo. Bwana sifiwe. Unajua maisha ya mwili haya yanachosha, alafu lakini mazuri, lakini tunakoelekea ndio kuna umilele mkubwa ambao una maisha marefu zaidi hapa duniani. Hata kama mke wangu alichora mstari akasema kutoka miaka 0 mpaka 1000, bado ni miaka midogo. Tena bado hatujaishi siku moja, bado haijaisha. Aliyejitahidi kuishi kama siku moja ni nani? Ni Metusela. Alisha kama 960 na alibakiza siku miaka 30 na ngapi na moja, ila timize siku moja ya kuishi. Ndio maana kwa maelezo ya Mungu huyu mzee hatujui mwanzo wake wala mwisho wake. Roho huwa haifi. Ndio maana Yesu alitufuata, ndio maana alikufuata. Bwana asifiwe sana. Kwa ukae mkao kwamba wewe umembeba. Na Yesu akasema hivi, kwa sababu mmeshiriki na mimi mateso. Unapoteswa una Yesu ndani. Kuna haki nyingine hupati kwa sababu umeokoka. Kuna cheo kingine ungepandishwa, lakini kwa sababu umeokoka basi wamekubypass tu, achana na mlokole huyo.
Unapovumilia, Yesu yuko ndani na anasikia. Hizo ndio promotion, hizo ndio viwango vya kupanda vya kuja kukutana na Mungu. Mungu anatafuta watu wenye haki. Amen. Usimuuze Yesu. Umeachwa muda mrefu, ni kweli. Hawakupandishi, ni kweli. Vumilia. Yesu anasema niko ndani, umeshiriki na mimi mateso. Umeshiriki na mimi mateso. Vumilia, utatoka. Hao watu wanaokutesa hutawaona baada ya muda, lakini simama. Yesu anawahakikisha hapa, anasema kwamba ninyi kwa sababu mmeshiriki mateso, nasema hivi, mtakapokuwa mtakuwa na mimi, tutakula na kunywa na kuishi pamoja kama Mungu alivyoniandalia, pia hata nyie nawawekea. Mbingu ni kubwa sana, mbingu ni kubwa sana. Alafu sikie tuko wengi kiasi kwamba Mungu anachanganyikiwa. Yaani bado anasema wanadamu wote toka Adam mpaka waliokufa mpaka wewe mpaka atakayezaliwa leo jioni au kesho asubuhi, wote anatuona kama tone la maji kwenye ndoo. Mungu ana shida stress. Kwa wewe umeandaliwa sehemu yako. Kwa hiyo ninachokutia moyo ni kwamba kazana, uwe na matumaini kwamba baada ya kufa kuna kuishi. Sema baada ya kufa kuna kuishi. Tena huko mimi ndo nako kuogopa sana. Mimi nakunywaga sana maji. Amen. Na nishaambia hapa kwamba kunyweni nini? Ukiwa kuzimu unateswa, hudai chakula, kwa sababu ulitengenezwa kwa maji mengi sana. Kulowanisha udongo mpaka uje utengeneze kitu. Ndio maana kiu roho mpaka roho huwa inahitaji maji. Ni Mungu tu anahitaji maji. Watu wanaoteseka kuzimu, unaambiwa dakika moja ya jehanamu ni miaka 1000 ya mateso ya kila aina hapa duniani. Nimeshasoma vile vitabu na shambia tena, huwa sijavimaliza. Tena kimoja Angela akasema ngoja nikurudishie. Huwezi ukamaliza. Mateso ya kule. Kuna mtu mmoja akasema, unajua hapa duniani tunaposema tubu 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 ni kama tunacheleweshana muda, ni kama vile unapoteza muda. Lakini kuzimu wanasema Yesu, ungeturuhusu tu dakika 5 zingetosha, hata moja. Tupe tutubu. Yesu anasema nilikupa muda wa kutubu wa kukaa duniani. Imeshatoka, imetoka. Watu wanalia machozi makubwa, na Yesu wakati anapita jehanamu, ndio ujue kwamba Mungu aliumba moto. Yaani maisha haya usicheze, uwe na matumaini kwamba baada ya haya kuna kuishi tena. Hasa kule kuishi tena ni umilele, hakuna kufa kule, hakuna kufa, hakuna kufa. Ukisha katika tu hivi, hakuna kufa tena. Hiyo mimi naiogopa, naiogopa mno, naiogopa kuishi kwenye mateso milele. Alafu najua ndugu zangu, Mungu hana utani. Alimwambia Adamu, siku utakapokula matunda utakufa hakika. Yaani sitanii. Yaani katika vita ambavyo Mungu ajoke ni kutania. Mungu hawezi kutania. Akishakwambia moja mbili ni moja, ameshamaliza. Hiyo ni juu yako wewe kupokea au kukataa. Na uzuri wa jehanamu, mtu anaingia alionywa sana. Na uzuri wa jehanamu, ukiwa kule unakumbuka masomo yote, unakumbuka mahubiri yote, unakumbuka mambo yote yalifanyika kama ambavyo uko hapa, lakini unakumbuka hela yako iko nyumbani. Wangapi wana account benki? Sinueni. Hata mimi mwenyewe ninayo. Bwana asifiwe. Si unaikumbuka? Si unajua balance yako? Si unajua kitanda chako kilivyokaa? Hivyo ndivyo ukiwa jehanamu. Hata hapa nikiwaambia msafiri mara moja, hebu nendeni nyumbani afu mrudi, mshaenda na kurudi, si mmeshafika na kurudi. Hiyo ndio speed ya spirit. Ukiwa jehanamu unakumbuka kila kitu. Ukiwa mbinguni, hapo ndio Mungu anatuosha. Amen. Anafunika ili usisikilize kabisa mambo ya huku. Wewe kule unafurahia, basi ulioachia umewaachia. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Ayubu anasema usifanye kazi sana kumlilia huyu aliyeondoka, huyu ameshamaliza, mulilie huyu aliyebaki, hatujui atamalizaje huyu. Nasema matumaini ya Mkristo. Ukristo una matumaini kwa sababu Yesu faunda wetu huyu anatuambia, na si muongo. Alimwambia Adamu, tunaagana, nitakuja siku ya 5, na kwenda kuja kutokea.
Baada ya miaka hiyo karibu 5,000 iliyopita. Bwana asifiwe sana. Mungu sio mwongo, akishasema ameshasema. Na kweli wakaja kuonana. Nilikuwa namsoma Adam, anamwambia Mungu, mbona uliniambia siku 5 zimepita? Akasema, we subiri tu siku ya 5. We subiri tu siku ya 5. Kumbe siku ya 5 kwa Mungu ni miaka. Kwa unachosema kwamba matumaini, Ukristo una matumaini kwamba tukifa tutapata thawabu. Dini nyingine unakuta zinapelekesha watu tu. Hakuna hawaambii kwamba siku ya mwisho ni lini, Yesu atakujaje. Hata kwa mitume, mtume hawezi kuhubiri habari za kurudi kwa Yesu. Mtume hawezi kuhubiri dhambi. Mtume hawezi kuhubiri utakatifu, kujilinda. Hawezi kuhubiri. Sio mitume wote. Kuna hawa makanja ndio walioingia. Hakuna huko, ni mchaka mchaka wanapelekwa watu. Lakini mwisho wake ni nini? Baada ya hapa mwisho wake ni nini? Hasa wewe nakuhubiria kwamba huyu Mungu wako aliyekuita, kaa mkao wa kwamba una matumaini. Chochote unachokifanya jua kina thawabu. Amen. Kina thawabu. Mungu anasema kwamba mimi nimewakomboa bure kwa gharama zangu mwenyewe. Tena ile gharama Mungu hakumlipa shetani, ni ile gharama ya kugharimika kurudisha kitu mahali pake. Yaani tulipoasi sasa kuturudisha mahali pake ni Yesu kuja akae na sisi, ateseke, afunge, atukomboe, ateswe sana, afe akiwa anadai maji kwa kiu kali, ndio wokovu mwanadamu. Kwa kila mmoja angepaswa afanywe vile. Ndio maana Yesu akasema hakuna upendo mkubwa wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake. Mimi huwa nikiwaza hapa, nilikuwa najifunza mambo ya angelology, malaika walivyoumbwa, mpaka nikashangaa. Malaika najua ni wazuri sana kwa sura, wazuri mno. Sasa sana wanadamu wazuri sana duniani, mnajua wanatoka nchi gani? Wa Taiwan, watoto wa Ibrahimu kwa mama yake Ketura. Malaika ni wazuri, lakini Yesu hajatuahidia ukombozi kwa malaika. Watoto wakaanza kubishana, wakasema hapana, mwanadamu hana thamani sana. Nikasema mwanadamu ana thamani kwa sababu hata takwimu za UN, ripoti ya UN, United Nations. Nikamwambia hivi, mnaijua United Nations? Wakasema ndiyo mchungaji. Ni nini? Wakanieleza. Watoto wetu wako vizuri. Amen. Wakanieleza, nikasema sasa haya UN tarehe 8 mwezi wa 5 walitoa ripoti kwamba vijana msishawishike kwenda nchi za nje. Nafikiri message nilizungusha sana kwa washirika wangu, kwa sababu kuna viungo vya wanadamu vinauzwa. Sasa walikuwa wanasema kwamba unajua kama kuna dhahabu hapa na almasi na nini hapa, utauza hiki upate pesa, utajenga ghorofa, utafanya nini? Lakini kasema kwamba imeshamfanyia utafiti mwanadamu anavyofanana. Nikafungua uzuri ka WhatsApp kale sijakafunga ile ripoti ile ilikuwa inasema hivi, figo ya mwanadamu mmoja, na kweli baadhi tuliziona nikiwa kipindi fulani nilipokuwa Arusha niliziona. Vijana wanadanganya danganya tu, kuna kazi, kuna nini, wanaandaliwa passport na kuonya kama mchungaji wako katika jina la Yesu. Mbingu sio kwa wazungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Wapo wazungu maskini tu wa kutupwa. Usione ile ngozi ukajua kwamba ni tajiri. Wapo maskini. Tena kuna tajiri, kuna wazungu kabisa napata zilo darasani. Wapo mangungungu kabisa. Wapo wazungu maskini kabisa. Sasa wanakuja kudanganya vijana wetu, mtapata kazi, mtafanya nini? Ukienda kule wanaanza kukupiga ili mwili upate kichwa na kitu chenye ncha kali, wanakupiga kwenye ili damu ili chemke kabla hawajakata na kutoa figo. Figo moja, figo moja. Maana matajiri mengi mafigo yao yamefeli kutokana na vinywaji vikali. Figo moja walitangaza United Nations. Figo moja ilikuwa inauzwa dola 262,000. Kwa hela ya Kitanzania ni milioni 940. Nikasema mnaona vijana wa jana, nilikuwa nawaambia watoto asubuhi. Figo moja hiyo. Moyo ulikuwa unauzwa dola 119,000.
Hela za Kitanzania ni 400,430,000 za Kitanzania. Moyo huu moja, maana mioyo mingi imefeli kule, na inawezekana tunachukua moyo huu unaweka kwa huyu. Ini lilikuwa linauzwa, wanapokuua sasa wanalichukua alafu wanalipandikiza kwa mtu mwingine. Ini ilikuwa inauzwa dola 157,000, kwa hela ya Tanzania ni milioni 565. Nikasema sasa, unaona mwanadamu, hebu tuanze kumpiga bei. Nikasema nauzika. Nikajua mnajua dhahabu, wakasema hatujui. Nikasema ile iko dhahabu hii, hata pia hapa ni dhahabu hii, ina kareti si 10 si 5. Kareti moja ni shilingi ngapi? Hakuna mwana madini hapa? Sijui ni 32,000, sijui 30 na ngapi. Sasa zidisha mara 5. Nikasema ni kitu kidogo. Sasa mwanadamu kimpiga, acha jicho. Jicho linachomolewa linawekwa kwa mtu mwingine, ni bei yake. Pafu linakatwa linawekwa la bei yake. Nikasema mwanadamu ana thamani kuliko maelezo. Tuache hayo, pumzi yake. Pumzi yake. Ndio maana Yesu alikuja akatufuata. Anajua hii pumzi ikiingia jehanamu haitoki hii. Na pumzi ni sehemu yake, ni sawa na mtoto wako hata akiwa jambazi. Wakikwambia mchinje, nguvu utapoteza nguvu. Si ndio wazazi? Si ndio? Huwezi ukapata nguvu kabisa, wenda wakuchinjie. Wenda wakuchinjie hata kama, kwa sababu una connection na blood, una connection na maisha yake yule jambazi. Hata kama ni jambazi, lakini wewe ukumzaa wewe jambazi. Ndivyo Mungu anavyofanya, ndivyo Mungu anavyoumia. Anataka uje ukaishi na yeye milele, mule na mnywe na yeye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kazana, vuta buti, sio muda mrefu, ishi maisha matakatifu, jua kwamba Yesu amekaribia. Ishi maisha mazuri na watu. Amen. Mimi utakatifu napenda, Ukristo mimi naupenda. Nimeshasoma vitabu vingi tu. Ombeni rehema, huenda mtasamehewa. Inasema tu huenda, yani hata uhakika wa kusamehewa hamna. Wengine mbingu zao ziko hapa kwa akina mama. Mimi si, yani ni vichekesho. Kila watu wana mbingu zao, lakini mbingu yetu sisi ipo. Sasa ukifa na kufumbua, ukifa tu pap, umeshaonana na Mwokozi wako. Yaani umbali ule tulikuwa tunajifunza ndege inayotembea kilomita 1500 kwa saa isafiri miaka 600,000 ndikakute nyota ya kwanza. Lakini maajabu ya roho ya mwanadamu, ukisha katika tu pap, umeshafika mbinguni. Yaani kwa nukta umeshafika. Kwa nukta mtu kwa jehanamu, hakuna kutubu tena. Na ndio maana Mungu anasema kwamba usilale na vitu vitu. Jua lisicho una vitu vitu. Sijui mzee kama atakuja usiku, hatujui. Maana Biblia imewekwa kitandawili. Siku hiyo kukiwa usiku itakuwa mchana siku hiyo hiyo. Maana sasa hivi si tunahubiri hapa, Marekani wamelala. Hasa wakati Yesu akija, unaambiwa kwamba kote dunia nzima itakuwa nuru kama utakuwa ni usiku siku hiyo. Kwa Mungu ametuachia muda wa kutokuwa kutupa siku wala saa. Anajua tutaharibika. Muda wote ukae sawa sawa. Muda wote ukae mkao wa kusafiri. Muda wote ukae mkao wa kujitakasa. Matumaini ya Ukristo. Sasa tukifika kule, jitahidi uwe ni mtu ambaye unamtengenezea Mungu vitu. Mungu unajua nikifanya chochote najua kabisa nimeshaingiza katika ufalme. Wakolosai 3 mstari wa 23. Lolote mfanyalo fanyeni kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu, mkijua kwamba yapo matumaini. Wakolosai 3:23 na Wakolosai ile 3 mstari wa 17. Rudi pale. Chochote unachokifanya usikifanye kwa kuigiza. Chochote unachokifanya usikifanye kwa kutaka sifa. Chochote unachokifanya kifanye kama kwa Bwana, hata kama unauza bucha nyama. Mchungaji, mimi nakukatia tu kwa sababu ni mchungaji. Nikasema hapana, nikatie nyama kama unamkatia Zuberi, nikatie nyama kama unavyomkatia Muhammad, nikatie nyama kama unavyomkatia Peter. Kwanza hiyo kisaikolojia, Kwa sababu ni wewe kasema juu unaliwa. Sema wewe fanya tu biashara yako. Usilitaje kwamba kwa sababu wewe ni nani ndo wewe fanya biashara sawa sawa. Fanya kama Yesu angekuwa kwenye foleni anataka nyama ya kula, mkatie nyama hivyo hivyo. Amen. Usipendelee watu. Bwana asifiwe sana. Kwa kwenye kazi yako utapimwa, na hasa Mungu atapima zipi za kanisani. Unapofanya vitu kanisani, jiwekee hazina. Mungu abariki sana mnaosafisha vitu, wapige makofi. Mungu abariki sana ambao wanasafisha kule makao makuu, tuwapigie makofi. Ni thawabu ile ile. We ulihubiri, ukuweza kuinama, maana ulipata shida ya mgongo, ulianguka kwenye mti, nasema kwa mfano. Amen. Mungu ametugawa. Wewe ulifundisha, wewe ulitabiri, thawabu ni ile ile. Kazana mahali pako. Mtu akiokoka mmoja, Mungu anaangaliaga hivi, nani alimvika? Mungu anaangaliaga fulani alimnunuliaga suti. Mungu anaangalia nani alimfulia fulani, nani alipiga pasi fulani, nani alimpa chakula fulani, nani alimwombea mapepo yasimzuru fulani. Kwa hiyo hata angeokoka mtu mmoja, huwa Mungu anagawanya thawabu kwa mtu mmoja, toka aliyepika, toka aliyeomba, toka mtu. Ndio maana hatungehubiri namna gani. Uwezo kusema mimi nimetumika sana, haiwezekani. Tumechangia wengi. Bwana asifiwe sana. Amen. Ya kwako wewe, ya kwako wewe ni ya kwako binafsi. Kwa mfano, mema yako unayoyafanya yale ndio ya kwako. Lakini kwa mfano ya mtu kuokoka, ni kweli kashuhudie, shuhudia, lakini unashangaa yule mtu atakuwa amepigwa mishale mingi sana ya wokovu. Lakini jiwekee kama nilivyosema, maana kila mtu atasimama na kazi yake gani alifanya kwa ajili ya Bwana. Mimi huwa nawaza hivi, nikichukuliwa sasa hivi nitamuonyesha mzee. Ndio maana huwa najitahidi sana, navunja vunja mashetani. Nasema Mungu nakwamba, yani naomba, yani jamaa unakufa, nasema Mungu wewe usinitese, ila shetani akinitesa sishangai. Maana tunajuana kwamba mimi na yeye ama zake ama zake. Amen. Bwana asifiwe sana. Tengeneza mambo, tumika kwa Bwana, fanya mema. Hata ukiondoka watu wanajua kwa kweli kuna pengo hapa. Usikae tu kanisani. Mimi kuna watu hapa sitakagi waugue kwa jina la Yesu. Amen. Sio kuna watu na wote sitakagi, kwa sababu hata wewe mkorofi wewe ukiugua nitakuja tu. Sasa kwa nini mnipate mateso ya bila chuki? Amen. Lakini kuna watu kabisa, tenda mema ukumbukwe. Weka alama katika moyo wa Mungu. Kama Lazaro. Kwa nini Lazaro alifufuka? Ndio sehemu ambayo Yesu alikuwa anaenda sana sana kula chapati. Yesu alikuwa anapenda sana unga wa ngano. Alikuwa anapenda sana kula chapati na samaki na mboga za majani. Alikuwa anapendi manyama nyama haya. Siku moja alinipima akasema punguza nyama mzee, nikasema sasa mnataka kuniua. Semeni punguza kula nyama, sio niache kula nyama. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alipokufa Lazaro, Yesu alienda akamfufua. Tengeneza mambo ya kukumbukwa. Jua kuna pale utalipwa tu. Wanangu, tena Yesu anasemaje? Maji ya baridi ukimfanyia mwema, msaidie mwenzako nguo. Mungu amekupa macho, umemwona fulani hana nguo za kutosha. Na kama nguo una nguo za kutosha, nione mchungaji wako. Amen. Nione, nimesemaje? Nguo kwanza tunaanza kugawana hapa kabla hazijaenda kwa wachungaji huko. Unajua sasa tumeanza kuzaa makanisa mengi. Wewe umembeba Yesu. Usione furaha wakati mwenzako hana nguo. Shiriki naye. Yesu aliye naye hata kama hana pesa ni yeye huyo huyo Yesu ambaye ulipo naye wewe. Amen. Shiriki pamoja na mtakatifu. Yesu anasema kweli mmeshiriki pamoja naye. Kwa ningeomba wote ambao hawana nguo mtaniona. Kabla sijaenda kwa wengine, namshukuru Mungu, mama mchungaji alijitahidi na watoto wetu wameleta Nataka kwanza mwili wa Kristo Yesu kanisani. Baada ya hapo ni wachungaji tunaowatunza na wake zao, zikitosha ndio kwa wajane na yatima. Kwanza tendeaneni mema. Naomba hivi, una nguo zimekubana, anza kuzileta hapa, wazee wa kanisa wazisort out. Amen. Unatembea tu suti zimekataa, unakokota nayo. Mwambie mwenzako, leta nguo zilizokubana hapa za watoto, viatu wamekuwa watoto wako, bado nasogeza, leta hapa vikawafaye watakatifu wa Mungu. Amen. Bwana sifiwe. Na nyinyi mshaanza kuangalia watu, ngoja niangalie, fulani fulani amenenepa, ngoja niulizie nguo. Mwache mwenyewe kwanza azilete hapa. Umeona kazi moto ameanza kuangalia watu. Na hakuna cha kusema guswa unipe nguo, alete mwenyewe. Amen. Tupendane. Mwambie mwenzako nipende tu, maana tutaishi wote mbinguni. Tusuluhishane mapema, tuonyane mapema, tusaidiane mapema. Mimi nachukiaga sana mahistoria yanayosomaga na mtu, unajua alijua alikuwa hivi, alikuwa hivi, oh, akaugua akafanya hivi, ndio watu wanaanza kuchanga sasa michango wale wenyewe na mtu kama mtu anaugua, hapo ndo pa kuonyesha upendo wa hali ya juu. Afe akijua, hata we mama yako hajaokoka mhudumie. Afe najua kabisa kwa kweli nimekufa, lakini pata huduma. Asife na uchungu kwa kujitengenezea uzao wako na thawabu ya pale. Amen. Bwana sifiwe. Wanasema sana, mtu anakumbukanga sana ukimtembelea gerezani na hospitalini. Huwa mtu hawezi kusahau vitu hivyo viwili, gerezani na hospitalini. Asante sana kwa upendo wa kanisa hili, kwa moyo ambao